Asubuhi ya Februari 21, 2025, nipo jijini Mbeya. Nyumba niliyolala ilikuwa ya baridi kali, huku nikijifunika blanketi langu gubigubi. Nikiwa nimelala, nilikumbuka nilipaswa kufanya malipo fulani ambayo nilikuwa sijalipa. Hivyo niliwasiliana na mama mmoja aitwaye Anna Kwambaza ambaye ni mwanahabari mkongwe kutoka hapo Shiuta ambaye amewahi kuwa mtangazaji wa kimataifa.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance.
Nikawasiliana naye vizuri, akasema kaka, nitumie ujumbe. Kweli nikamtumia ujumbe na yeye kunielekeza cha kufanya. Katika harakati hizo niliunganishwa na ndugu Kapinga ambaye ni Mngoni mcheza lizombe ngoma ya wastaarabu. Nilipokuwa nafanya mawasiliano haya, kwa ukweli wa Mungu niliona gere. Ndugu Kapinga alikuwa jirani na Anna Kwambaza, ambapo huu jirani wa Anna Kwambaza nimekuwa nikiulilia miaka mingi. Mwanakwetu hilo analihusudu miaka mingi, lakini hajajaliwa kufanya kazi na kuwa jirani na Anna Kwambaza, maana Anna Kwambaza muda mrefu alikuwa ughaibuni na aliporudi TBC mwanakwetu alishaondoka. Akilini mwa mwanakwetu alikumbuka kuwa watani wa Wangoni wakiwamo Wapogoro, tunaamini mwanaume wa Kingoni usimwekee jirani na mwanamke, pesa zitafika salama, lakini sio mdala. Wangoni hatari sana.
Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I say you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Safari yetu Mbeya tulistarehe sana, wakazi wote Mbeya walitushangilia sikukuu ya wakulima Sabasaba, sikukuu ya wakulima Sabasaba. Safari yetu Mbeya tulifurahi sana, wakazi wote Mbeya walitushangilia sikukuu ya wakulima Sabasaba, sikukuu ya wakulima Sabasaba. Sema kweli ndugu, hatuwezi kusahau.
Nikatoka nilipolala hadi Mbeya mjini. Kila nilipowauliza mawakala nataka kuweka fedha katika control number, wakisema leo tangu asubuhi control number hazifanyi kazi. Niliporudi kwa wakala mwingine, majibu yalikuwa hayo hayo, mzee nenda, mzee nenda, nenda benki. Msikilizaji wangu, kumbuka awali nilikwenda benki kutoa njuruku kupitia mashine nikiamini kuwa benki kuna foleni ndefu. Kwa hawa mawakala foleni hakuna, na kwenda kwa mawakala kupata huduma kwa haraka, na huko balaa likawa kama nilivyokusimulia. Nikarudi benki ya NMB tawi la Mbalizi Road. Hapo nikauliza namna ya kuweka pesa kwa control number, wakanipa maelekezo na karatasi, wakiniomba niijaze karatasi fulani, na mimi kuomba nijaziwe. Nilipojaziwa nikaingia katika foleni ndefu. Foleni hii ilikuwa ndefu sana.
Sikukuu ya wakulima Sabasaba. Safari ya Mbeya.
Vijana wote Mbeya walitushangilia, wazee wote Mbeya
Mandhari ya upande wa watoa huduma kulikuwa na madirisha manne. La kwanza lilikuwa la check deposit, la pili halikuwa na utambulisho wa jina zaidi ya kuonekana namba ya Kiarabu ile 2, lakini kwa ndani yake kulikuwa na mtandio juu ya kiti, na dirisha la tatu lilikuwa na mtoa huduma kijana, na foleni ndefu, kijana mmoja wa kiume akitoa huduma hiyo taratibu. Na dirisha la nne lilikuwa la huduma la First Track. Msikilizaji wangu, katika madirisha haya ya huduma kwa wateja, madirisha matatu yalikuwa na watu, yani dirisha namba 1, dirisha namba 3 na dirisha namba 4. Dirisha la tatu ndilo lilikuwa la wateja wengi na ndipo MwAnA kWeTu alikuwapo. Hili lilikuwa dirisha la Makabwela ambaye alikuwa mteja wa 9 au wa 10, nyuma yake kukiwa na robo dazani ya wateja. Mbele ya MwAnA kWeTu kulikuwa na mteja mmoja, baba mmoja mtu mzima hivi mwembamba, alikuwa anakoa koa mno, nadhani kutokana na baridi ya kiyoyozi ndani ya benki. Unajua MwAnA kWeTu, tunaingia katika mambo ya kizungu na kwetu Mbagala hatuna viyoyozi.
Nasema sina ndugu wa kuweza kunisaidia, nikifa leo na kesho, maiti ya kwangu ni bure, yatatupwa kama umbwa na kuyasahau pale pale. Nasema sina ndugu wa kuweza kunisaidia, nikifa leo na kesho, maiti ya kwangu ni bure, yatatupwa kama umbwa na kuyasahau pale pale.
Jambo la kusikitisha, mteja wa kwanza kumuona alitumia zaidi ya dakika 33, huku wateja wengine wakitumia kati ya dakika 20 mpaka 30 wakipata huduma dirishani. Baadhi ya kina mama wakakasirika, wakamfuata meneja wa benki, na waliporudi wakasema, tumemwambia, anasema atafanyia kazi. Wakakaa pale kama dakika 10 hivi kimya. MwAnA kWeTu akasema, jamaa hawa watu wa benki hivi hawaoni kwa nini dirisha namba 2 wameacha kitenge mtandio? Siaje mtu huyu amsaidie huyu kijana wa dirisha namba 3, kwani hawana kamera na waone hichi hii foleni? Kwa namna inavyosuasua, wateja wa First Track na wateja wa check deposit ni wachache. Basi hawa wahudumu wa dirisha namba 1 na namba 4 wangekuwa wanamsaidia huyu jamaa wa dirisha nambari 3.
Wandugu muwe na huruma, wandugu muwe na huruma, mateso ya kwangu ni yako, tafadhali tupendane. Wandugu muwe na huruma, wandugu muwe na huruma, mateso ya kwangu ni yako, tafadhali tupendane.
MwAnA kWeTu nikatoka hadi kwa afisa mmoja na kumuomba nimuone meneja. Nikaambiwa katoka. Nikaulizwa, mzee, una shida binafsi au shida ya kikazi? Nikajibu shida binafsi. Nikajibiwa shida binafsi, meneja hayupo. Nikasema hayupo msaidizi wake? Kijana akasema, mzee, tulikuambia unajua kama una shida binafsi, sasa unamtaka msaidizi wa nini? Nikajibu mimi sikutaka kusema shida yangu kwako hadharani, ndio nikasema nina shida binafsi. Mzee, basi mzee wangu, kama unamtaka meneja msaidizi, kaa kwenye kiti. Nikamjibu huyu kijana, hivyo acha masihara, nikae kwenye kiti, kwani kwangu sijaacha magoda ya kumwaga. Jamaa akakasirika mno. Nikamwambia, kaka, usichukie, huko ninakotoka nina magoda ya kila aina. Nina kigoda changu kimoja cha urithi, hicho kigoda nikikikalia nikakunyoshea kidole haufiki nyumbani kwako salama. Wewe nisikilize na uniheshimu hata kwa umri wangu. Hapo hapo nikamwelekeza ushauri ule wa dirisha namba 1, dirisha namba 4, kumsaidia dirisha namba 3. Kisha nikarudi katika foleni yangu, na nilipofika hapo wateja wa dirisha namba 3 wamekasirika. Yanazungumzwa maneno mengi kutokana na kukaa muda mrefu bila kupata huduma. Mama mmoja mweupe mtu mzima akasema, hii nchi sijui tumerogwa na nani, mambo kila siku yanarudi nyuma. Hapo hapo akaja mzee mmoja na mkewe. Huyu mkewe kidogo alikuwa na nguvu, lakini mzee alikuwa kachoka kabisa. Akaombewa awe mbele yetu apate huduma. Binti mmoja aliyevaa fulana ya Simba akasema, kiongozi wa hili tawi la benki ni mzembe. Wazee kama hawa wakifika mnawapokea mlangoni, kisha mnawahudumia na sio kuwapeleka mbele ya madirisha kwenye wateja wengi. Huyu mzee anaweza akaanguka. Msikilizaji wangu, kwa kumtazama yule mzee alikuwa anatetemeka miguu pamoja na mkono wake mmoja. Yule binti akasema, hao wazee walikuwa watumishi wakubwa. Huyu mzee alikuwa daktari wa binadamu. Mimi kanizalisha Meta mwanangu wa tatu. Mbele yetu kijana mmoja mweupe aliyenyoa upara kachomekea fulana vizuri sana, akasema, mama, hii nchi imeendelea na tena imeendelea sana, lakini mama, shida ni viongozi wetu tu. Wakati wa marehemu alikuwa asemi mara mbili na mawaziri wake. Yule baba alikuwa anasema mara moja tu na mambo yalikuwa yanafanyiwa kazi. Unapokuwa kiongozi ukiwa unasema mara mbili na viongozi wako, hilo ni tatizo, na tatizo hilo linashuka hadi chini. Tanzania ina shida ya uongozi wa juu. Mama yangu, hii nchi imeendelea sana. Shida ya mama hayuko kama baba. Mama anasema na mawaziri wake mara mbili, lakini baba alikuwa anasema nao mara moja. Ghafla nikaona dirisha namba 2 ambalo lilikuwa na mtandio. Binti mmoja akaingia akachungulia, kisha akarudi alipotoka. Baada ya dakika kadhaa, dirisha namba 1 jamaa akaondoka zake. Madirisha yaliyokuwa yanafanya kazi ni lile namba 4 la First Track na dirisha namba 3 tu. Ghafla jamaa wa First Track akaanza kuwahudumia makabwela akina MwAnA kWeTu, maana akina First Track wako wachache na wanakuja kimdondo mdondo. MwAnA kWeTu akahudumiwa na dada wa First Track ambaye alikuwa kavaa miwani mithili ya Steve Urkel, yule Jerry White, Uncle Steve wa ABC na CBS sitcom Family Matters, wale waangaliaji wa filamu za vichekesho za zamani kama mnakumbuka.
Someone to care, someone to share lonely hours and the moments of despair. To be loved, to be loved, oh, what a feeling to be loved. Someone to kiss, someone to miss when you're away, to hear from each day, to be loved, to be loved. Oh, what a feeling to be loved. Some wish to be a king or a queen. Some wish for fortune and fame. But to be truly, truly, truly loved is more than all of these things. Oh, someone to kiss, someone to miss when you're away, to hear from each day, to be loved, to be loved. Oh, what a feeling to be loved.
Huyu mama mtoa huduma akasema, mzee, hujaweka sahihi yako. Nikasema mimi? Akasema ndiyo mzee. Nikamwambia mimi naweka dole gumba. Mama akacheka sana akisema, mzee, mzee, mzee wa dole gumba. Nikajibu naam. Haya, sasa rudi pale mapokezi, utapewa mkebe wa wino, weka dole gumba lako kisha urudi hapa. Kweli nikafanya hivyo, na nilipomaliza huduma hii na kutoka zangu nje ya tawi hili la benki na kufika nilipofikia hapa Mbeya mjini. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Na kuomba msikilizaji wangu uyatilie maanani mambo haya. Mosi kabisa, yakumbuke maneno haya. Wakati wa marehemu alikuwa hasemi mara mbili na mawaziri wake. Yule baba alikuwa anasema mara moja tu na mambo yalikuwa yanafanyika. Unapokuwa kiongozi ukiwa unasema mara mbili na viongozi wako, hilo ni tatizo na tena kubwa. Tanzania shida ni uongozi wa juu. Mama yangu, hii nchi imeendelea sana. Shida ya mama hayuko kama baba. Mama anasema na mawaziri wake mara mbili, baba alikuwa anasema nao mara moja. Msikilizaji wangu, jambo la pili ni hili. Mwanakwetu katika tamati ya makala haya bado anamkumbuka ndugu yake Kapinga na sifa zake za Wangoni, kuwa ukimpa pesa Mngoni itafika salama, lakini sio mwanamke mrembo.
Habari zako tumezisikia, wewe jirani yetu moyo ganie. Tulijua toka zamani kwamba Mama Khadija ni malkia katika nyumba yako. Habari zako tumezisikia, ewe jirani yetu moyo ganie. Tulijua toka zamani kwamba Mama Khadija ni malkia katika nyumba yako baba.
Hakuna alichotaka kilicho kwenye uwezo wako akakikosa. Moyo gani? Kwa hakika mkataa pema pabaya pana mwita. O jirani, kweli huna lawama. Hakuna alichotaka kilicho kwenye uwezo wako akakikosa. Moyo gani?
Moyo ganie.
Kwa hakika mkataa pema pabaya pana mwita. O jirani, kweli huna lawama.
Jambo langu la tatu, msikilizaji wangu, kumbuka hili. Mwanakwetu amemkumbuka Jerry White, Steve Walker, Uncle Steve.
Na vituko vyake katika filamu zake zile za vichekesho za enzi zile, kwa wale tuliokuwapo enzi hizo.
Uchungu wa jambo hili ni mkubwa, lakini ulivumilia. Nia yetu ni kukuasa uendelee na uvumilivu, jirani yetu Moyo gani? Tena sote twakusubiri, Sikinde ngoma ya ukae, tukutunukie shahada ya uvumilivu. Wala wewe usilipize kisasi kwa hasidi aliyemrubuni mkeo. Mwache acheze na pesa, dunia itamchapa, itamchapa viboko. Moyo gani? Nia yetu ni kukuasa uendelee na uvumilivu, jirani yetu. Moyo gani? Tena sote twakusubiri, Sikinde ngoma ya ukae, tukutunukie shahada ya uvumilivu. Tunajua ulipatwa na uchungu kwa pande zote mbili, lakini ni heri kulala juu ya paa kuliko ndani ya nyumba iliyokanganyika. Moyo gani? Nia yetu ni kukuasa uendelee na uvumilivu, jirani yetu. Moyo gani? Tena sote twakusubiri, Sikinde ngoma ya ukae, tukutunukie shahada ya uvumilivu.
Na chanzo cha kumkumbuka Jerry White mwanakwetu ni miwani ya huyu dada wa NMB wa First Track tawi lile la Mbarizi Road, Mbeya mjini. Nne na mwisho kabisa, msikilizaji wangu, tambua kuwa Machi 2025 Rais Samia anatimiza miaka 4 madarakani. Makala haya yametayarishwa yakibeba mjadala huo ndani ya tawi la NMB, yakiwa maoni ya wananchi au aliyokutana nao mwanakwetu kwa bahati mbaya tu wakati akipewa huduma na wakati wananchi hao wakipewa huduma. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu shida ya mama anasema mara mbili, na mawaziri wake baba alikuwa akisema nao mara moja. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Huko akaolewe kwa mkataba wa kujengewa nyumba. Uchungu wa jambo hili ni mkubwa, lakini ulivumilia. Huko akaolewe kwa mkataba wa kujengewa nyumba. Uchungu wa jambo hili ni mkubwa, lakini ulivumilia.
Shahada ya uvumilivu. Wala wewe usilipize kisasi kwa hasidi aliyemrubuni mkeo. Mwache acheze na pesa, dunia itamchapa, itamchapa viboko. Moyo gani?
Nia yetu
Ni kukuasa uendelee na uvumilivu, jirani yetu. Moyo gani?
Tena sote
Twakusubiri, sikinde ngoma ya ukae, tukutunukie shahada ya uvumilivu. Tunajua ulipatwa na uchungu kwa pande zote mbili, lakini ni heri kulala juu ya paa kuliko ndani ya nyumba iliyokanganyika. Moyo gani?
Nia yetu ni